Ili kuepusha vitu ambavyo yani kwa mfano tuwe tuna mental care, umeona? Yani tukifanya mazoezi inatuepusha kuwa tunawaza vitu vingine ambavyo havina maana na tunakuwa active, akili inakuwa sawa, hivyo tunawaza kusoma na kuendelea mambo mengine. Sheila.
Okay. Hayo ni machache kutoka kwa mjumbe wetu Sheila, na sasa nageukia upande wangu wa kulia, naomba tumfahamu majina na pia tushirikishe kile ambacho ameweza kukipata ndani kiweze kukusaidia. Naam, tuambie unaitwa nani na upo level gani?
Kwa majina naitwa Nasra Ali Hamis, natokea NTA Level 4 katika chuo cha misitu Elmotonyi. Nimeweza kujifunza mengi kuhusiana na elimu ya kijinsia kwamba tunatakiwa tujitambue sisi kama sisi haya wasichana. Tujue tunafanya nini na tupo hapa kufanya nini. Tukishajitambua sisi wenyewe na imani tutakuwa na confidence na tutaepuka unyanyasaji wa hapa na pale.
Sawa, nje na kuepuka unyanyasaji wa hapa na pale, je, nini wito wako katika jamii ama kwa vijana wengine wenye rika lako na wanaokuzidi umri juu ya swala zima la ukatili wa kijinsia?
Tujitambue, wito wangu mkubwa ni tujitambue sisi wanadada, kwa sababu unakuta mtu yani anawaza vitu ambavyo sivyo, badala ya kukaa kuwaza masomo anawaza vitu vingine. Huko kote ni kukosa kujitambua, kwa sababu ukishajua nini kimekuleta hapa, na imani utafanya vile vitu sahihi, alafu utajiepusha sana na vile vitu ambavyo vitakuweka katika stress ambazo si hizo.
Sawa, mpenzi mtazamaji, hao ni machache kutoka moja kati ya washiriki ambao walikuwa wameshiriki elimu ambayo imetolewa ndani mule na wawasilishaji. Kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kuombe kusubscribe katika chaneli ya Jamii Helper Media ili uweze kupata notification zetu za kila namna ambazo tunaweza kuzitoa za video zetu, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Wote kwa pamoja tunasema kataa ukatili, wewe ni Kataa ukatili, wewe ni Asante.
shujaa. shujaa.